Haiwezekani chama kingine cha upinzani kikosoe kwa upendo serikali yangu. Chama cha upinzani hakiwezi kuipenda serikali yangu. Mimi nikikosoa, nina mapenzi ya dhati na serikali yangu. Anayenyamaza ana matatizo. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu siku moja, mzee wa busara tu, ndani ya mle mle bungeni. Anambia, Filikunjombe, tatizo lako wewe moja tu, unaongea sana. Nikasema, umesemaje? Akasema unaongea sana, yaani wewe saa hizi tungeshakupatia waziri. Sasa mimi nikasema kwanza hii ndoto ya kuwa waziri kwanza sina. Sina ndoto ya kuwa waziri. Na haya nimekushasema mara kadhaa tu. Sasa nikamwambia yule mzee, kigezo cha kuteua waziri lazima unyamaze kuongea. Inabidi upunguze kuongea, yani kusudi waziri inabidi upunguze kuongea. Nikasema kama kigezo ndio hicho basi mimi waziri wala msinipe. Kwa sababu mimi nawajua watu mle bungeni wamenyamaza, hawajaongea. Mimi sinipunguze, lakini najua kuna watu mle bungeni wamenyamaza, hawajaongea mwanzo mpaka mwisho wa bunge na hawajapata uwaziri. Kwa sincerely as a politician, mtu angesema mimi ni mbunge leo nataka niwe waziri, niweke bayana, sitaki kuwa waziri. Na haya nimekwisha yasema mara kadhaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapokosoa serikali yetu tunafanya vile kwa sababu tunaipenda. Mimi kuwasemea wananchi wangu Ludewa kusudi nipate uwaziri, sitanyamaza, nitaendelea kusema. Na nikamwambia Waziri Mkuu, katiba nasema rais atateua baraza la mawaziri akishirikiana na makamu wa rais na waziri mkuu. Na mwambie Mheshimiwa Rais, Filikunjombe na Kangi wanasema wao watafurahi sana kuwa backbencher. Tutawasaidia chama chetu, tutasaidia serikali yetu kwa nyuma huko huko. Kwenye timu kuna first 11. Hatuwezi timu nzima kwenda kucheza, haiwezekani. Ni lazima wengine tubaki nje, wengine wawe ndani wafanye. Watu tunapeleka ndani watende na watimize kwa niaba yetu. Wasipotenda sitawaondoa. Ndio wajibu wetu. Tutawaondoa, sio kutaka tuwe waziri. Ni best practice tu. Mimi siwezi kuona mambo hayatendeki, mambo hayaendi, nikanyamaza. Huyo sio Filikunjombe.